Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu yeye ni mwema. Hatimaye tumefikia siku hii ya leo ya mwisho. Mungu awabariki, awape neema kubwa wote mliookoka katika mkutano huu. Msirudi nyuma, kwa sababu sisi hapa wengine kama mimi nina miaka 42 kwenye wokovu. Kabla hujazaliwa mimi nilikuwa nimeokoka. Unaenda shule, mimi nimeokoka. Unachumbia, unachumbiwa, nimeokoka. Unaolewa, nimeokoka. Unazaa watoto, nimeokoka. Wanakwenda shuleni, mimi bado nimeokoka. Hivi umekuja hapa, bado mimi nimeokoka. Ni wokovu ni mtamu sana. Siwezi kumwacha Yesu kwa sababu
Amen. Mungu abariki. Nipe mkono wako. Umeamua jambo zuri, nipe mkono wako. Asante. Naomba mfuate yule aliyevaa suti ile, awaambie maneno mawili matatu yatakayokusaidia kuendelea vizuri. Uende hivi dada, binti yangu, unaenda hivi, mfuate yule atakusaidia.
ya baba askofu wa jimbo Joseph Mwabwagiro kwa sababu ya kuandaa mkutano huu pamoja na kamati yake kuandaa mkutano mzuri namna hii. Bwana kubariki baba. Umeleta sampuli zote na hata umemleta askofu wa kanda. Basi Mungu akubariki sana baba askofu wa kanda na mkurugenzi wangu mkuu wa TEBE, wainjilisti na walimu na mitume na manabii. Ila sisi hatuna mafuta, ni manabii tu hivyo hivyo, hatuleti mafuta wala maji wala keki. Amina. Ni mkuu wetu huyu, ametulea nchi nzima inamwangalia huyu. Baba, tunashukuru sana kututembelea katika jimbo letu la Kyela. Tunataka Kyela, kila kijiji, kila kitongoji na kila kichwa. Kila kichwa, madamu mtu ana kichwa, tunataka aokoke. Basi nimlete askofu wangu wa jimbo, amlete mkuu. Karibu baba.
Haleluya, haleluya. Huo ni moto wote, hao ni moto, ni moto, ni moto wote hao ni nini? Wote hao ni nini? Yaani hata tungesimamisha wote moto. Unajua baba yetu mwanzishi wa dhehebu hili alikuwa moto, kwa wachungaji wake wengi ni moto. Mkurugenzi wa jimbo, nitaendelea kuleta watu kwa sababu Mungu hajaniita kuja kushangaa Ipinda. Pia nikushukuru sana askofu wangu na kiongozi wangu. Haleluya. Nisiwe na maneno mengi. Unajua watamu nyie kuangalia, kuwasikiliza, lakini ni tamu zaidi neno la Mungu anaoleta mtumishi wake. Baba Askofu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia wote katika jina zuri la Yesu. Namshukuru Mungu sana, amekuwa mwaminifu kwetu, lakini zaidi kwangu nimesimama siku zote hizi, sijaona sauti kukwama pamoja na kelele zote. Mungu ameiponya sauti, lakini pia imeiponya afya. Unajua tukiwa kwenu huko tunajisikia shida ya joto, lakini Mungu ametulinda kabisa kabisa, tuko salama, tuko vizuri. Na mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wa jimbo pamoja na baraza lake na washirika, lakini pamoja na wachungaji wa Kyela. Nimeona wachungaji wazuri sana, mna umoja, yani jambo likiwa mahala ni lenu wote. Nimejisikia kuwapenda sana. Tumehubiri mengi, lakini nataka pia nihubiri upendo wa Mungu ili wanadamu wajue Mungu anatupenda. Ndio maana tuko hapa kwa sababu ya upendo wa Mungu. Hatuhubiri injili ya ghadhabu za Mungu, tunahubiri injili ya upendo wa Mungu. Anawapenda wanadamu, wapendi hata mmoja apotee.
Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wanapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Naomba usimame mchungaji, mshukuru Mungu.
Tunakushukuru kwa neema yako ambayo umeachilia katika wiki hili. Asante kwa kumpa mtumishi wako neema ya kuhubiri Injili. Tunakushukuru kwa kuwa neema yako itaendelea kuokoa, itaendelea kuponya, itaendelea kulizidisha kanisa na kuliongeza. Na Mungu utajitukuza kwa kuwa iko neema inayobeba utukufu, na utukufu wako utakurudia, na neema yako itaenda kutenda matendo makuu, na neno litakalohubiriwa siku ya leo na saa ya sasa litakuwa ni neno lenye neema ya ajabu, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri, lakini leo nataka nikumalizie upendo wa Mungu. Maana Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Kwenye kuupenda ulimwengu akamtoa mwanawe Yesu ili aje auhubirie, auokoe ulimwengu. Huu ni upendo wa ajabu, ni upendo hauna mfano, ni upendo unaitwa upendo wa agape ambao hautegemei sifa. Maana Yesu alituokoa wakati hatuna sifa za kuokoka. Ametuokoa, wengine ametukuta vilabuni kabla hujafanya jema lolote. Nataka nikwambie hivi, ukiabudu bila Yesu umepotea. Ukiimba bila Yesu umepotea. Ukitoa sadaka bila Yesu umepotea. Ukiita mchungaji bila Yesu umepotea. Ukiita mzee wa kanisa bila Yesu umepotea. Ukiita mwimbaji binafsi bila Yesu umepotea. Ukiita mwalimu wa kwaya bila Yesu umepotea. Ukiita shemasi bila Yesu umepotea. Ukiwa mtu wa kitaaluma bila Yesu umepotea. Ukiwa wa vijana bila Yesu umepotea. Hata kama una cheo kanisani kwako, lakini bila Yesu umepotea. Na ndio maana Mungu alimtuma Yesu. Yesu aliposimama akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kila mtu aendaye kwa Baba lazima apitie kwangu. Nje na Yesu hufiki, nje na Yesu umepotea, nje na Yesu hufiki unakotakiwa kwenda. Nje na Yesu hata maombi hayafanyi kazi. Nje na Yesu hata sadaka haina kazi. Nje na Yesu hata kama umechangia ujenzi haina kazi. Nje na Yesu hata kama una sare bado haiwezekani. Nje na Yesu hata kama dunia inakusifu umepotea. Ili ufanikiwe lazima ndani ya Yesu. Yesu awe kiongozi wako, Yesu awe ndani yako, Yesu akuongoze, Yesu akutangulie. Upo hapo huwezi kupotea. Lakini ukiingia kwenye kanisa, hata kama lina marimari, hata kama lina taazo, hata kama lina kapeti, hata kama lina mishumaa, hata kama lina msalaba wa Yesu, hata kama lina msalaba wa dhahabu, hata kama lina msalaba wa mbao, bila kuwepo Yesu umepotea. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna jambo pale duniani kama kupotea. Ukipotea yaani unakuwa aibu sana. Yaani unapotea na Yesu yupo. Unapotea na Yesu yupo.
Ni kama kupotea mchana. Ukipotea usiku watu wote wanaambia ilikuwa giza, lakini ukipotea mchana wanakushangaa ulipoteaje mchana. Na jua kali mchana saa kama saa hizi, wala hatutumii tochi wala umeme wala gari haiwashi taa, wewe unapotea. Kama Yesu yupo, yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Unakubalije kupotea? Mtu anakuambia tu kabisa anakupoteza, unajua kabisa anakupotea. Wewe unakubali kupotea, unaingia njia ambayo Yesu hakuianzisha, unaingia kwenye njia ambayo Mungu hajairuhusu. Ziko njia za wanadamu. Wapendwa wa Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wa Yesu asifiwe. Ukitembea kwenye miji ya watu bila wenyeji, unaweza ukapotea, unaweza ukafuata kwa njia fulani kakawa kama kazuri, kumbe kanaishia kisimani. Unafika pale unaona, ala, kumbe hii sio njia bwana, narudi naenda kwanza. Unasema ngoja nipite hapa, nipite zamani, acha leo vyoo viko ndani. Zamani vyoo vyote vilikuwa kama hapa na kule kwenye kanisa la Reverend kule. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukatembea ukafikiri ka njia kanaenda nafikiri kwa majirani, unakuta kanaishia chooni. Ala, kumbe nimefika chooni huko. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wa Yesu asifiwe. Tuko njia zingine kwenye imani hizi ni kama njia ya kweli, lakini ukikafuata unakuta mwisho wake jehanamu. Nilijitoa vizuri kwenye hii imani. Unajua watu kuna wanaojitoa kwenye imani zao, yaani anaitetea ile dini, anaitetea ile imani, anaisemea vizuri, anaitolea sadaka, anaitolea muda wake, anaitolea heshima yake, yaani anaipa heshima ile dini, akijua nimepata dini nzuri ya kuabudu. Lakini mwisho wa siku unashangaa, jehanamu imekuwaje? Nataka nikwambie hivi, dunia ya leo mtu asikudanganye. Jamani, tupo manabii wa kweli, kama wapo uongo wa kweli tupo. Tunataka tukwambie ukweli ambao haufichiki, kwamba dunia yote unayoiona dunia leo ya kumwabudu Mungu, kama huna Yesu, nataka nikwambie umepotea. Unaimba huku umepotea, unatoa sadaka huku umepotea, umepewa cheo huku umepotea, unafanya kila jambo huku umepotea, unabadilisha vitu vya dunia, lakini ukiwa umepotea. Bila Yesu kuna kupotea, bila Yesu umepotea. Maana hakuna aliyetoka mbinguni, tunaye mmoja tu anaitwa Yesu. Yeye ndiye aliyeshuka. Biblia inasema akafa akafufuka. Tunaye mmoja tu ambaye Biblia inasema alipofufuka mauti haimtawali tena, na alipoondoka, alipofufuka, Biblia inasema walimuona watu zaidi ya 500 wakati alitembea siku zaidi ya 40 alitembea, walimuona akitembea. Wengine kina Petro anasema hata alipofufuka kutoka kwa wafu, tulikula na kunywa naye, tulikula na kunywa naye, tukala mikate naye, tukanywa naye. Akatoa akatuachia maneno haya, akasema nendeni ulimwenguni mote, waambie watu maneno haya, kwa sababu mwanadamu anapoondoka duniani kama hana Yesu amepotea, kama hajaokoka amepotea, kama hajampokea Yesu, hata kama anavaa nguo nyeupe amepotea, hata kama na kilemba cheupe amepotea, hata kama anavaa joho jeupe amepotea, hata kama ana kora anapotea. Kora sio kigezo cha kuto kupotea. Kuto kupotea ni kuto kuokoka. Ukikataa kuokoka umepotea, umepotea. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mwingine anamwangalia mtu mwingine anafikiri ndio amepotea, kumbe wewe umepotea. Kipimo cha kwamba umepotea, hujamfuata mwenye kuongoza njia. Yeye anasema ndiyo njia na kweli na uzima. Huna mtu wa kukuonyesha njia hii. Sio kama barabara za Ipinda Mkuyu, wala sio Ipinda mpaka Matema. Barabara hii iko mbeleni. Yesu akiwa mbeleni anakuelekeza kwamba huko unakokwenda siko rudi, unatembea baadaye unaona magari unaongea, sio kweli, rudia hapa, tunarudi. Kwa hivyo tunajikuta safari yetu ina uhakika, kwa sababu yuko anayesema na maisha yetu. Wewe yule anayesema naye, hamna yeyote anayesema mbeleni, maana Yesu hayumo. Atakayeongea nani? Kama ataongea basi ni wewe unayekusukuma, lakini Yesu akiwa ndani
Anaongea, yani hivi tulivyo leo hii, tuna kikao naye, tunajadili naye, tunafanya kazi naye. Mimi niko hapa, siko peke yangu, niko pamoja na Yesu. Ningewakuta wapi ya kuhubiri kwa akili? Kwa akili zingehubiri haya, ningekuwa na kitu kitabu cha kuniongoza. Leo sisi hatuongozi kwa vitabu, tunaongozwa na Yesu, yeye ambaye anataka mtu aipende. Usipotee ya moria saka, usipotee.
Ni aibu sana, ni aibu sana. Muko wasomi hapa, unasomea, umeenda shule na kwanza, umemaliza shule ya msingi umepotea, umemaliza kidato cha 4 umepotea, umemaliza kidato cha 6 umepotea, umeenda chuo bado umepotea, wala hujajua njia iko wapi. Umeenda umepotea, una cheo chako lakini umepotea, umeendesha gari ukiwa umepotea, umejenga nyumba umepotea, umeoa mke ukiwa umepotea, umezaa mtoto ukiwa umepotea, umefanya mambo yote ukiwa umepotea, unazeeka ukiwa umepotea, una watoto wawili watatu ukiwa umepotea. Maana Biblia inasema hivi, pasipo Yesu kupotea umepotea kabisa, kwa sababu nani atakuonyesha njia? Nani atakuwa kiongozi? Wote waliomtangulia Yesu wanasema ni wewe na wanyenyekevu. Yeye amekuja aliye mchungaji wa kondoo, yeye anasema natangulia mbele. Wachungaji wa Kiyahudi walikuwa wanapochunga kondoo hali nyuma, anakuwa mbele, kundi linamfuata. Sisi wote tuko hapa tunamfuata Yesu, yeye ndiye ametangulia njia, na katika maneno yake anasema hivi, tujifunze kwake. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Yeye hatuongozi kwa mabavu, anatuongoza kwa nira nyepesi, wala hatujajuta wala hatujabeba mzigo kwenye wokovu, ila dhambini tulikuwa na mizigo, kwenye wokovu hatuna mizigo, tu wepesi kabisa. Tunatembea kwa raha zetu, tunaabudu kwa raha zetu, tunahubiri kwa raha zetu, tunajiandaa kwenda mbinguni kwa raha zetu, wala hatuoni mateso wala hamna shida. Shida iko kwa shetani, huku hakuna shida. Ukituona ni kama tuko shida hivi, nataka nikwambia tuna shida. Biblia inasema hivi, atatuokoa, atatupa raha nafsini mwetu. Nafsini mwetu mna raha. Ukituona nje kama tunahangaika, lakini nafsi zetu zina raha. Hatuna majuto, hatuna maumivu, hatuna makwazo, hatuna watu mioyoni. Tumembeba Yesu tu. Kuna watu wana watu mioyoni, ana mume wa mtu moyoni, anatembea na mume wa mtu moyoni, wengine wanatembea na mke wa mtu moyoni, wengine wanatembea na mganga moyoni, wengine wanatembea na huyu moyoni. Sisi hatuna mtu moyoni, tuna Yesu, tuna Mfalme.
Tunasoma Biblia inasema hivi, siku moja mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Aliposikia habari za Yesu akafunga ofisi yake, akasema nimtafute huyu Yesu nimuone, ni mtu wa namna gani? Mbona anazungumzwa sana? Umaarufu wake unatokana na nini? Alikuwa kama ingekuwa leo angekuwa afisa wa TRA. Akafunga ofisi ya kuchukua fedha, akaamua kumtafuta Yesu. Wale waliomletea taarifa kwamba atapita mitaa hii ya Yeriko hii, atapita mitaa hii, ikabidi asubiri. Alipoona umati unakuja, anashindwa kuelewa ni Yesu yupi. Akipima kiona kina Petro kina Yohana, hamuelewi ni Yesu yupi. Na akajipima kimo chake akaona ni mfupi, akasema kwa ufupi huu akifika hapa sitamuona. Akaamua kukwea juu ya mkuyu, akapanda juu ya mkuyu. Alipopanda, yeye anasema juu ya mkuyu, alipokuwa kwenye mkuyu, Yesu alipofika pale, wengine wote hawakumuona na wengine wote hawakumfahamu. Aliyemfahamu ni Yesu. Akamwambia Zakayo, shuka juu.
Alipokaa naye Yesu kama masaa mangapi hivi, Zakayo ilibidi yeye mwenyewe, hatusemi alimuongoza sala ya toba, hatusemi yeye mwenyewe Zakayo alianza, kama nimemdhulumu mtu vitu namrudishia mara 4, na kama vitu viko namna hiyo narudisha. Toba iliingia. Ukikuta mtu hajatubu, ujue hana Yesu. Hicho ndio kipimo cha kwamba wewe hujaokoka. Wakati unaabudu hujatubu, ndio picha iko hapo. Hakuna aliyekutana na Yesu akabaki mlevi, hayupo. Hayupo aliyekutana na Yesu akabaki kahaba, hayupo. Ukiona mtu wa namna hiyo, ujue amekutana na dini, amekutana na sisi wachungaji, amekutana na askofu, amekutana na mzee wa kanisa, lakini aliyekutana na Yesu hakuna aliyebaki kama Alivyo sisi wote leo tuone tuko hivyo, hatukoje. Tulikuwa wapishi, tulikuwa na mila zetu, tulikuwa na dini zetu, lakini tulipokutana na Yesu ilibidi tunyoe, lakini tukagundua ulikuwa ni upendo wa Mungu, maana bila hivyo tusingefika hapa. Yesu kwetu ni baraka, Yesu kwetu ni neema, Yesu kwetu ni uzima. Yesu hatuna mashaka naye, wala hatujajuta. Tumemwona alivyo mwema, ametufanya watu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukishafika huko, mimi nina neno moja, nimalizie hili neno. Njoo kwa Yesu ili usipotee. Simama pale ulipo. Wewe uko mbali, sogea. Tunamalizia mkutano wetu kwa nje hapa. Njoo, pita mbele, pita mbele ya wewe basi, pita mbele basi. Njoo, njoo kabisa, mpokee Yesu. Njoo Yesu wa kwako. Asante. Uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Navunja kazi hiyo, navunja mateso katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu akuponye, Yesu akutetee. Amen.